Asifiwe sana. Leo ni siku nyingine ambayo bado tunaendelea na semina yetu. Ni siku ya pili ya semina yetu, semina ya kufahamu zaidi kuhusu hatima zetu za kiroho. Maana katika nyakati hizi na wakati huu hatima zetu za kiroho zinaonekana au inaonekana tupo katika hatari kubwa sana, hasa katika kizazi hiki. Kwa hiyo naye nisikiliza, tukawate kusikizana kwa makini, na ninaomba utulivu ili tukawate kujifunza yale ambayo Bwana anapenda tupate kujifunza, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Leo tutaongelea kitu kimoja, kitu ambacho ni cha msingi sana na ni cha muhimu sana katika mtu ambaye anahitaji ukuaji wa kiroho. Tutaongelea kipengele cha kufumbuka macho ya kiroho. Kufumbuka macho ya kiroho. Katika hatima yako unatakikana ujue namna ya kufumbuka macho ya kiroho, kwamba umuhimu wa macho ya kiroho, macho ya damu na nyama na macho ya kiroho yapo pia. Bwana asifiwe sana. Sasa katika hatima zetu, kwa namna gani hatima zetu, au kwa namna gani katika upiganaji wa hatima, kuipigania hatima yako au kujua makusudi ambayo Mungu amekuwekea katika maisha au katika dunia hii. Kwa nini umeumbwa wewe? Lazima uwe na macho ya rohoni, macho ya rohoni. Sasa katika nyakati hizi macho yetu ya rohoni, macho ya watumishi wengi, macho ya watu wengi yamepata kufumbwa. Bwana asifiwe. Sasa nataka niweke kwanza msingi, alafu tutaendelea. Niweke kwanza msingi kuhusu hasa macho ya rohoni. Ni hatari kubwa kutojua hatima yako na mwanga wa ufunuo wa Mungu. Yaani tukisema macho yako ya rohoni yamefungwa au hauoni, hatumaanishi kwamba katika macho ya damu na nyama ya kuwa hauoni. Bwana asifiwe sana. Unaona lakini hautambui, haujui unakoelekea. Yaani kianza kumuuliza hapa moja moja kwamba hivi wewe utakuja kuwa nani? Nasema ataanza hata kujikuna, ni kwa sababu yeye mwenyewe hajitambui ni nani. Bwana asifiwe. Hasa hiyo inakuwa ni hatari. Ni sawa na kwenda katika njia ambayo hujui kwamba hii ni njia ni sahihi au sio sahihi. Hasa hicho ndicho kinakuja kuwa kitu ambacho kinatuferisha na kutojua na kusimama katika hatima zetu za kiroho, kwa sababu bila kujua hayo yote hatima yako wewe hutoweza kuipigania. Kwa sababu kama mimi sijui mimi ni nani, na kama sijapata kujishuhudia na kuona mimi ni nani, itakuwa ni vigumu kuenda katika njia ambayo nitakuwa ni sahihi. Kama sijui njia ya kwenda kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam, Bwana asifiwe, lazima nitapata kwanza niulize. Kama sijui nauli ya kutoka Morogoro, ya kutoka Kipera, ya kutoka labda Homboza, Bwana asifiwe, kutoka Mgeta kwenda Dar es Salaam, nauli lazima kwanza uulize, kwa sababu usipoulizwa lazima unaweza ukapotezwa. Hata kama hujui gari au gari gani au safari gani naelekea Morogoro mjini au sehemu nayokwenda, lazima kwanza utauliza mpaka kwanza ufahamu na mpaka uone. Bwana asifiwe sana. Sasa tunavyoongelea macho ya rohoni, kufunguka kwa macho ya rohoni, siongelei macho ya damu na nyama, naongelea macho ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Twende taratibu, mtanielewa. Katika maisha ya kiroho, katika maisha yetu ya kiroho, hatari kubwa sio kushindwa au kupitia magumu. Yaani kupitia changamoto sio hatari kubwa, au kushindwa sio hatari kubwa. Katika maisha yako wewe kaka yangu, wewe dada yangu, wewe mdogo wangu, wewe mama yangu, baba yangu, katika maisha ya kiroho hatari kubwa si kushindwa. Hatari kubwa si kupitia magumu. Hatari kubwa si kupitia changamoto. Haleluya. Si kupitia changamoto na si kupitia magumu. Bwana asifiwe. Unaweza ukajua kwamba mimi kupitia changamoto hizi ndio hatari kubwa. Maana mabaya au changamoto au vikwazo havikutupata sisi, Au majaribu hayakutupata sisi, bali yaliyo ya kawaida. Lakini zaidi ya yote, Bwana ametengeneza njia ya kutokea katika hilo jaribu. Kumbe kupitia changamoto au kupitia magumu au kupitia vikwazo au kupitia matatizo, hilo sio hatari kubwa katika ulimwengu wa roho. Je, hatari kubwa ni ipi? Bali kutotambua hatima yako, yaani kutotambua wewe ni nani, kutotambua kujijua kesho yako, kutojua kesho yako, hiyo ndiyo hatari kubwa mno. Hiyo ndiyo hatari kubwa mno. Haleluya! Hiyo ndiyo hatari kubwa mno. Unaweza kuwa umeokoka, ni mwana maombi, kama leo hii vijana wa makamanda wa Bwana mko katika maombi, na wengine sehemu mbalimbali wako katika maombi. Sasa tukianza kumuuliza moja moja, yaani yeye pengine unaweza ukawa unaenda kwa ajili ya unashikamana na watu, lakini mtu wewe kama wewe huwezi ukasimama, utambui, ujiwezi, huwezi kupigana. Bwana asifiwe sana. Uelewi ufanye nini, hautambui kesho yako, ujijue ni nani. Yaani tukianza kumuuliza moja moja, nyinyi wenyewe mnajishuhudia. Kama nianze kuuliza wewe ni nani, ataanza kusema tu kwa sababu ya ndoto ambazo waga labda naonaga watu wanasoma wanakuwa walimu, anasoma watu wanaona wanakuwa madaktari kwa kukariri maisha, lakini kila mtu amewekewa fungu lake katika vitabu. Kila mtu ujue ana kitabu, vitabu vya hatima, kitabu cha hatima. Mbinguni kuna vitabu vya hatima. Bwana asifiwe. Kama Yusufu aliandikiwa kwamba atapitia hapa hapa na hapa ili akaje kuwa waziri mkuu wa Misri, lazima kwanza Yusufu anabidi apitie kwanza wapi? Apitie gerezani. Akipitia gerezani kule atakutana na waoka mikate. Katika kukutana na waoka mikate wataanza kuongelea stori za namna ya kukaa na nani? Na mfalme. Na namna hiyo naye pia anapata experience. Sasa wewe kisa Yusufu naye alipitia gerezani, na anasema lazima na mimi nipitie gerezani. Kwa sababu Yusufu alitafsiri ndoto, na anasema na mimi lazima nitafsiri ndoto. Amna. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana njia ambayo Bwana amepata kumwekea. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akafeli labda form 4 au labda akapata matokeo madogo form 4, akajiona tayari hii dunia haifai tena. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi nilikuwa na akili? Kwa nini nimepata matokeo madogo? Na kwa nini nimepata nimefeli, nimepata hivi? Usijihukumu na wala usijilaumu, bali Mungu mwenyewe ndiye anayejua kesho yako. Unajilaumu kwa sababu wewe mwenyewe hujui hatima yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatari kubwa si matatizo utakayoyapitia. Hatari kubwa si changamoto utakazozipitia. Hatari kubwa ni kutojua kesho yako, ni kutojua wewe ni nani, ni kutojitambua uko wapi, ni kutojitambua unaenda wapi. Hiyo ndiyo hatari kubwa, mdogo wangu, mama yangu, baba yangu, ndugu zangu katika Kristo, na wale ambao bado hawajaokoka. Hatari kubwa, Bwana asifiwe sana, si kupitia changamoto unazozipitia, bali hatari kubwa ni kutokujua wanaelekea wapi, ni kutokujua unaelekea wapi, ni kutokujua kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitendo hicho cha kutokujua wapi unakoelekea, kitendo hicho cha kutokufahamu hatima yako, kitendo hicho cha kutojijua wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, ndicho tunakiita au tunaweza kusema kwamba macho kufumbwa kwa macho ya rohoni, kutokufahamu uko wapi, unaenda wapi. Nyinyi wenyewe mnajishuhudia. Nikaanza kumuuliza moja moja hapa. Hata wewe unayenisikiliza, wewe mwenyewe ndio unajishuhudia. Bwana asifiwe sana. Yaani hata hujui wewe ni nani, ila umekaaga tu nasomea kitu fulani, naenda sehemu fulani, yaani hivyo tu ili kumaliza. Ndio maana sasa hivi tumekuwa ni nchi au vijana wengi sasa tunapigana sana, tunalaumu sana, ni kwa sababu tu hatujijui sisi ni akina nani. Tunajua njia ni moja tu. Maadam tunajua sisi njia moja kwamba kila mtu lazima tuajiliwe. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kuajiri watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo au jambo hilo ndio tunaita kufumbwa macho ya rohoni. Sasa maisha bila kuelewa kusudi la Mungu ni maisha yasiyo na mwelekeo. Na kusii hivi kwa sababu pengine sisi wazazi wetu wanakuwa wanapitia kwenye changamoto kubwa hadi sasa hivi, wamezeeka wengine, wamekuwa. Wewe una mzazi wako mna familia yenu. Ya maisha bila kujua kusudi la Mungu. Yaani maadamu wewe umezaliwa katika ulimwengu huu, ujaja tu eti from nowhere, labda tunasema dada yetu amezaliwa, kaka Jack amezaliwa, labda dada yangu nani sikiliza, kaka yangu nani sikiliza, umezaliwa from nowhere tu kuja kukaa hapa duniani, kula, kunywa na kufa. Never. Kuna mpango wa kiungu, mpango wa kimungu ambao umekuja kutimiza hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitendo cha kutokujua mpango huo, hiyo ndiyo hatari kubwa mno. Unakuwa uelewi, yani kutojua wewe kwa nini umeumbwa, kutokujua kwa nini wewe umeumbwa, kwa nini wewe umeumbwa si mwingine, kwa nini wewe umeumbwa na umeitwa Juma, kwa nini wewe umeumbwa na umeitwa Elias. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini wewe umeumbwa pengine umeitwa Dorcas? Sasa lazima unapata utambue kwa nini umeumbwa. Yaani ujaja tu kwenye hii dunia umezaliwa tu hii dunia, usome uishie form 4, labda unanili uolewe, yani tu uendeende tu, never. Kuna mpango wa kiungu ambao kwa nini wewe umeumbwa na kwa nini uokolewe. Maada umeandikwa, wanangu, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kwa nini tuokolewe? Kwa nini wewe Juma uokolewe? Kwa nini wewe Elizabeth uokolewe? Kwa nini wewe dada yangu unanisikiza uokolewe? Na kwa nini wewe ambao bado hujaokolewa, unabidi kwanza ukiri ili ukapate kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Bwana ameshakwisha kuuchagua ulimwengu kwa ajili ya kuokoa, lakini sisi wenyewe na watu wenyewe ndio wanakuwa wagumu kutoshiriki na kuiamini neema iliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuto kujua mpango wa Mungu, hiyo ni hatari kubwa mno. Yaani kuto kujijua wewe labda dada Eliana wewe ni nani, kuto kujua wewe labda mdogo wangu Faustini wewe ni nani, hiyo ni hatari kubwa mno. Unatakikana ujijue wewe ni nani. Ukishajijua labda mimi nimekuwa mwinjilisti, mimi nimekuwa mwalimu, mimi nimekuja kuwa daktari, utapata kusimamia misimamo yako au tuacha hata kitu hiki. Ukijua mimi nimewekwa kwa ajili ya kuja kuwa nabii, hauwezi ukahangaika na hauwezi ukaanguka. Ukijua mimi nimekuja kujua kuwa mfanyabiashara, huwezi ukahangaika, lazima utazingatia vitu ambavyo vinakupeleka katika hatima yako. Lakini angalia, tunasumbuka katika kizazi hiki, tunabeba mambo ambayo pengine hata hatustahili kuyabeba, ni kwa sababu hatuzijui kesho yetu. Bwana asifiwe sana. Ukapate kujua kuanzia leo katika jina la Yesu, na macho yako ya kiroho yakapate kufumbuka kuanzia leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hasa kitu cha kuzingatia na cha kuweka akilini, huwezi kufikia unakotakiwa kama hujui unakokwenda. Yaani unasema mimi nataka nitoke hapa niende Marekani. Kaka Costa, nataka nitoke hapa mimi niende Marekani. Wakati Marekani yenyewe hujui unapandia wapi ndege. Haujui hata airport unapandia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unapandia wapi na unafikia sehemu gani? Yaani hata hujui jui. Huwezi ukafika. Huwezi ukafanyeje? Ukafika. Maadamu kama unaenda bila kujua, ina maana uko gizani. Ndio maana sasa katika kizazi hiki watu wanasumbuka, wanapigana sana, wanapigana sana. Yaani njia ni moja na njia ya kufika Kanaani ni fupi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanazunguka sana, wanazunguka sana, wanazunguka sana, wanazunguka sana. Ndio maana kuja kujikuta watu wameanza kufanikiwa miaka 50, 60 wamezeeka. Kwa sababu hapo mwanzo wa kuzingatia maono ambayo walipata kushuhudiwa katika ulimwengu wa roho. Waliona lakini hawakuelewa. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe ukapate kuona na kuelewa ni hatari kubwa mno. Yaani huwezi ukafika unakokwenda dada yangu Jacqueline. Huwezi ukafika unakoenda dada yangu Neema. Huwezi ukafika unakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kujua unakokwenda. Huwezi ukafikia hatima yako bila kujua unaenda wapi. Sasa nimetoa na nimeweka msingi katika swala zima la kufumbuka macho ya kiroho. Sasa nini kwanza macho ya kiroho? Unajua tunaweza tukawa tunaenda hapo watu hawajui macho ya kiroho. Anasema mimi mbona kaka Costa anasema mimi kwamba macho ya kiroho, mimi mbona naona na macho, mbona naangalia macho gani? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mtu ana macho manne, sio haya macho mawili. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya macho ya kiroho? Tukisema macho ya kiroho ni uwezo wa ndani wa kuona Uwezo wa ndani wa kuona, uwezo wa ndani wa kuona, uwezo wa ndani wa kuona mambo yasiyoonekana kwa macho ya mwili. Yaani unapata kuona yale vitu ambavyo havionekani kwa macho ya damu na nyama. Yaani vitu ambavyo havionekani kwa macho ya damu na nyama unapata kuviona. Maana sasa hivi ni uwezo wa ndani wa kiroho wa kuona mambo ya kiroho katika mambo yasiyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kuona kusudi la Mungu. Unakuwa na uwezo wa kuona vitu vikubwa visivyoonekana kwa macho ya mwili. Unapata kuona kusudi la Mungu alilokuwekea. Mimi Mungu ameniwekea kuwa mchungaji. Mimi Mungu ameniwekea kuwa mwinjilisti. Mimi Mungu ameniwekea kuwa mwimbaji. Mimi Mungu ameniwekea kuja kufanya matendo makuu ya miujiza. Mimi Mungu ameniwekea kuwa nabii. Unapata kuona macho ya vitu visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Unapata kuona hali yako ya kiroho. Je, hali yako ya kiroho ikoje? Unapata kuona mimi nina shida fulani, nina ugonjwa fulani, nasumbuliwa na kitu fulani. Hii kitu kinachonisumbua si kitu cha kwenda hospitalini. Unapata kutambua hivyo. Macho ya kiroho, utambuzi, kuelewa. Bwana asifiwe. Unapata kuelewa. Unapata kuelewa hali yako ya kiroho. Unapata kuelewa njama za adui na nafasi yako katika mpango wa Mungu. Huwezi ukaelewa njama ya adui alionayo bila kuwa na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaelewa mpango wa adui alionao, wewe dada yangu unayenisikiliza, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, bila kuwa mpaka uwe na macho ya rohoni. Mpaka uwe na macho ya rohoni. Kwa kumbe macho ya rohoni ni kuona vile vitu visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Yaani kwa macho ya damu na nyama huwezi ukaviona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unatakikana uombe sana macho yako ya kiroho yakapate kuona. Nikisema macho yako ya kiroho yakapate kuona, ukapate kutambua, ukapate kuelewa unaenda wapi, ukapate kujua ipi ni njia, ukapate kuelewa, ukapate kuwa na ufahamu. Hayo ndio macho ya kiroho, kutambua na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutambua na kuelewa uko wapi, kutambua na kuelewa unaenda wapi, kutambua na kuelewa hii situation iliyoko. Tusome kwenye kitabu cha Efeso 1, kitabu cha Efeso 1, Waefeso 1 mstari wa 17. Mtume Paulo anasema nasi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mtume Paulo anawasihi wa Efeso wakapate kupewa, wakapate kutambua, macho yao ya kiroho yakapate kufumbuka, akapate kuwapa ufunuo. Maadamu bila kuwa na macho ya kiroho huwezi kuelewa unaenda wapi. Hata kama upo kila siku unahubiri, kila siku uko kanisani, unakimbia kanisani kila siku bila kujua. Ndio maana sasa hivi katika nyakati hizi juhudi ni kubwa katika kumtafuta Mungu. Watu wanahangaika ni kwa sababu hata hawajui. Watu wanahangaika hata hawajui. Wengine wamekuta wakipigwa na vitu ambavyo pengine si sahihi na kudanganywa kuwa laana inaondolewa kwa vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu hawana macho ya kiroho, hawatambui wako wapi. Mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Akapate kuwapa ufunuo. Bwana akapate kukupa ufunuo kuanzia leo katika jina la Yesu. Bwana akapate kufumbua macho yako kwa jina la Yesu, ukapate kuona hatima yako mdogo wangu. Maana ukiona hatima yako lazima utapata kusimama. Ukapate kujijua wewe ni nani, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni nesi, wewe ni nani, wewe labda utakuja kusimamia miradi mikubwa, wewe ni manager labda, wewe labda ni afisa utumishi, wewe labda wewe ni nani, wewe ni mwinjilisti, wewe una huduma, labda huduma yako ni kubwa, wewe ni nabii, wewe Mungu amekuwekea karama kubwa ndani yako, Mungu amekuwekea talanta kubwa ndani mwako, lakini hujapata kujielewa na kujitambua. Macho yako ya kiroho yakapate kufunguka kuanzia leo katika jina la Yesu. Sasa tazama kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili hapa, Yoshua, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mstari wa sura ya 6 mstari wa 15 hadi 17.
Yoshua, tumesema macho ya roho unapata kutambua njama za adui alizonazo juu yako. Njama za adui atapata kukujulisha, Bwana atapata kukufunulia. Sasa angalia kwenye kitabu hiki, mtumishi wa Bwana Elisha alikuwa na mtumishi wake pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtumishi wake hakuwa na macho ya rohoni, yaani macho yake ya rohoni alikuwa amefumbwa. Sasa hatari ya kuwa hatari sasa ya macho yako ya rohoni yakiwa amefumbwa ni hatari kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Unaona, kwanza ni kwa sababu hata haoni, anaona tu watu, macho ya damu na nyama, watu ni wamezunguka mji, magari yamewazunguka, wapo wawili yamewazunguka. Bwana asifiwe sana. Akamjibu Elisha, akamjibu akamwambia, akamjibu usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walioko pamoja nao. Yaani Elisha katika ulimwengu wa roho anaona majeshi yaliyoko upande wetu sisi. Hata hivi tukianza kusema kwamba hapa tuna majeshi, tuna majeshi, mtu hawezi akaamini. Lazima hapa akitokea nyoka tu, Ibilisi akitoka akatokea hapa tu. Yaani kitu cha kuogopesha kitokea hapa tu, watu wanatawanyika na kusahau kuwa walioko upande wetu ni wengi kuliko walioko upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walioko pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Bwana, nakusihi mfungue macho, macho yake apate kuona. Ana macho masio kama macho yaoni, macho ya damu na nyama yanafanyaje? Ila macho ya roho ni kupata kuona vile vitu visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata kujua njama za adui, unapata kuelewa nini kusudi lako. Bwana asifiwe. Unapata kuelewa nini kusudi lako. Unapata kuelewa uko wapi. Unapata kuelewa kwa nini upo hiyo sehemu. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona kwenye kitabu hiki hatari za kutokuwa na macho ya rohoni. Hatari za kutokuwa na macho au hatari za kutoona unakoelekea. Hatari ya kutoona unakoelekea. Hatari ya kutoona unakoelekea. Hatari mojawapo kubwa, kwanza lazima utajaa na uoga. Utajawa na uoga. Angalia huyu mtumishi wa Elisha anasema, ole wetu, ole wetu, ole wetu, bwana wangu tufanyeje? Angalia, uoga umemjaa, ametoka nje, amekutana na majeshi, magari, amekutana na magari ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ole wetu, ole wetu, uoga umemjaa. Sasa angalia, unasema mimi nitakuja kuwa mwalimu, nitakuja kuwa mtu fulani, lakini mbona uoga umekujaa? Unasema lakini bado uoga umekujaa. Kwa nini uoga umekujaa? Ni kwa sababu kwanza wewe mwenyewe hujiamini hicho kitu ulichonacho unachokifanya, kwa sababu kitu hujakiona. Seeing is believing. Kuona, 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 we kuona. Ukishaona hivi, kati ya kuona na kusikia, kati ya kuona na kusikia, labda tutolee mfano. Bwana asifiwe sana. Umepigiwa simu, labda mimi nimekupigia simu, labda dada yako amekupigia simu, namba ngeni nimekupigia simu, namba ngeni nimekupigia simu, amekupigia simu anakuambia mimi ni dada yako. Utaanza kuipima kwanza ile sauti, wewe huwezi ukaiamini moja kwa moja. Sasa mbona leo umebadilika? Utaanza kumhofia, utaanza kumuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akupigie video call na umuone, na utaanza kumdoubt. Utaanza kudoubt. Si kwa sababu naona. Kwa sababu naona, si ndio hivyo? Kumbe kuona ni kukuu zaidi, kuona ni kukuu zaidi. Yaani kuona, kwa mfano ukishajiona wewe labda ni mwimbaji mkubwa. Ukajielewa wewe ni mwimbaji mkubwa. Bwana asifiwe. Ukajielewa wewe ni nabii, ukajielewa ni mchungaji, ukajielewa ni mtumishi mkubwa. Huwezi ukaanza kwa sababu tayari umeshaanza kujiona katika ulimwengu wa roho. Umeshaanza kutambua unaelekea wapi. Huwezi ukaanza kuwa na hofu. Hasa kutoona, kitendo cha kutoona, hatari kubwa inajengeka hofu ndani mwako, ambayo hiyo hofu ndani mwako itakuja kukudhoofisha. Ni kitu cha hatari kingine kikubwa mno.
Kwa pengine tumekuwa tukibeba mizigo mikubwa mno. Unajikuta umebeba mizigo ambayo hata pengine hukustahili kuibeba kwa sababu upate ujui, yani ujui kesho yako ni ipi. Wewe unajua kwamba mimi kesho yangu labda nichukue vyote yatakuja kujulikana huko mbele ya safari. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbe ukishaona utapata kuspecify na njia yako lazima itakuwa nyepesi kwa sababu wewe unapata kutambua unaenda wapi na unaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata kutambua unaenda wapi na unaelekea wapi. Sasa hatari nyingine, unaweza kuishi nje ya kusudi la Mungu kabisa. Yaani kama hujui, unaweza ukaishi nje ya kusudi la Mungu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaishi nje ya kusudi la Mungu kabisa. Yaani katika maisha yako yote ukajikuta tu unazungukaga. Angalia mababu zetu. Angalia. Yaani unajua kwa nini wazazi wako wapo na imeandikwa waheshimu baba na mama? Kwa sababu baba yako, mama yako ndio dira yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, je, baba yako mama yako ameliishi kusudi la Mungu au amelipoteza? Kama amelipoteza kusudi la maana, Bwana yeye anatuwazia mambo mema na wala si mabaya. Kwa sababu hakujiona na kuiona kesho yake. Ndio maana pengine tumekuwa tukipitia changamoto kubwa katika familia zetu. Sasa usipoona unaelekea wapi, usipojitambua wewe kesho yako, usipoiona kesho yako na kuitambua kesho yako, unaweza ukaishi totally moja kwa moja jumla nje ya kusudi la nani? La Mungu. Mungu amekuwekea wewe kuja kuwa labda mtumishi wa Mungu, mwinjilisti. Lakini wewe kwa sababu hata hujielewi, yani hujielewi, upo upo tu, yani unaendaenda tu, yani unaendaenda tu. Wanasema kushoto na wanasema kushoto, yani kama bendera. Ndio tuna watu wa namna hiyo sasa hivi katika makanisa. Anasema tunaenda tunaenda. Never, hatuwezi tukaenda hivyo. Unaona unakoenda, unaona unakoenda, unatambua unakoenda, unaelewa unakoenda, au unafuata tu bendera, unafuata tu watu wengine. Sasa tusikalili kwamba njia ni moja, kwamba kaka yangu amepitia hapa na mimi nitapitia hapa. Hamna, kila mtu ana njia yake ya kupitia. Inaona kama unataka kupitia kama njia ya kaka yako, ukitaka kupita kama njia ya kaka yako, ukitaka kupita kama njia ya kaka yako, inaona hapo unaenda kwa mzako na fikra zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu daima yeye hupenda kutofautisha ili ukuu wake ukapate kuthibitika daima. Na hata kama ukianguka leo, unajikuta kuna mtu anaanguka leo, labda katika kufanya kazi anaanguka leo, plani ya kwanza imefeli, plani ya pili imefeli, plani A, plani B, bado plani hazijafeli. Kuna plani hadi 20, kuna herufi 20 ngapi? 24, 26. Kwa hiyo plani A ikifeli, nenda plani B. Kwa hiyo kumbe hujafeli. Plani B ikifeli, nenda plani C, kuna plani Q, kuna plani F. Hasa unasemaje umefeli huko kwenye plani tu ya pili? Never retreat, never surrender. Changamoto kubwa sisi tunakuwa si wazingatiaji wa maono. Hatubebi maono yetu, tunabeba maono ya watu. Eti kisa ndugu yangu, kuna ndugu amejenga nyumba ya vichumba viwili, ameanza na nyumba ya vichumba viwili, chumba kimoja na sebule, na anasema na mimi naanza na chumba kimoja na sebule. Kwa sababu ndugu yangu ameanza kwa kupanga, na anasema na mimi naoa kwa kuanza kwa kupanga. Hatuwezi tukaenda namna hiyo ndugu yangu. Kwa sababu ndugu zangu labda hawakufaulu, na mimi kwa nini dada yangu hakufaulu? Kwa nini kaka yangu hakufaulu? Hauwezi ukakalili maisha kwa namna hiyo. Kwa nini wewe usiwe na namna yako? Kwa nini unataka kujifananisha angali Mungu hakika njia zake hazifananishwi na njia za Mwenyezi Mungu zinatofautishwa kila wasaa, na hakuna awezaye kuzichunguza njia za nani? Maana yeye mawazo yake yako juu zaidi ya mawazo yetu. Usipende kuangalia ndugu anapitia vitu gani. Wewe fuatilia, zingatia maono yako. Na ukishazingatia maono yako, hakuna atakaye kuelewa. Bwana asifiwe sana. Hakuna atakaye kuelewa. Maana si unaona watu wanataka wote wapitie njia moja. Anasema mbona familia fulani walisoma wakafaulu, mbona familia fulani alienda jeshi akafaulu, analisha. Sasa unataka sote tuende jeshi Tanzania nzima sasa. Tuende jeshi wote tupitie ujeshi, wanajeshi. Never. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tunatofautiana kwa ajili ya kuja kufaidishana. Eti mbona nini? Kila mtu na maono yake. Ukishazingatia maono yako, Sawa. Usipozingatia kabisa unaweza ukajikuta uishi katika kusudi la Mungu, ukakuta kabisa umeondoka kwenye kusudi la nani? Kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa makini, kuwa attention. Kuwa makini, kuwa attention, usisinzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wale wote ambao wote hawajui hatima zao ni kama tu wamesinzia. Usisinzie. Bwana Yesu asifiwe. Usifanyeje? Usisinzie. Bwana asifiwe sana. Usisinzie, unabidi ukae makini katika kila jambo. Yazingatie maono yako. Ipi ni ndoto yako? Yapi ni maono yako? Je, hiyo ndoto yako ni kwa fikra zako au ni kwa hisia zako au umesemeshwa na Bwana? Kilicho kikubwa zaidi, lazima usemeshwe. Bwana atakudhihirikia. Anasema katika ndoto watu wanapoenda kujipumzisha, Bwana anasema na watu mara moja, mara mbili, watu wajapokuwa hawaelewi. Alisema na Yusufu. Yusufu akamwambia, "Ise, mimi nimeona mnaninamia. Yaani nimeona nyota zinaninamia." Akasema, Tena akarara akasema, sio baba, sio nyota tu. Yaani nimeona nyota, mwezi na jua vinanifanyaje? Kwa angelala tena angekuja na nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa watu walikuwa wamuelewi. Hasa angalia vita ambavyo unakuwa navyo, kwa sababu watu wanakuwa wafanyeje? Hawakuelewi. Hebu yapi ni maono yako? Ni kipi ambacho Bwana anasema na wewe afu uelewi katika hatima yako? Maana katika hatima yako Bwana anakuonyeshea njia. Anakuonyeshea wewe Jack, wewe Juma, lazima ukutane na huyu. Wewe Juma, wewe Jackson, lazima upitie hapa. Je, wewe unakopitia Mungu amekuamulia wewe hiyo sehemu au umeenda kwa akili zako? Changamoto kubwa watu tunasahau kwenda bila kwa kumuuliza Mungu. Tunaenda kwa akili zetu na kwa hisia zetu tu. Hatuulizi, tunajikuta tumefanya kazi, tunafanya vitu lakini kwa kukurupuka, hatumuulizi Mungu. Tunaenda kwa fahamu zetu na hisia zetu tu, miemko. Hicho ndicho kitu kinakuja kutusababisha tunakuja kukostika baadaye. Sasa hatari nyingine ya kuishi bila macho ya kiroho, ya kutojua na kutoelewa unaenda wapi. Yaani tupate unaelekea Kapernaum, unapelekea Tarshishi, unaelekea Ninawi, unaelekea wapi? Yaani kuna hata ueleweki. Eleweki unaelekea wapi? Unaelekea Kanaani, unaelekea Tarshishi, unaelekea Kapernaum. Wewe unaelekea wapi? Jiulize unaelekea wapi? Tupate kuelewa bwana. Au ni akina Yona ambao wamehepa uwepo wa Mungu. Baada ya kuelekea Ninawi wanaelekea Tarshishi. Unaona unapokwepa njia? Hasa ukikwepa njia ukienda kwenye njia ambayo sio sahihi, ndio unaweza kukutana na pepo baharini. Lazima vitu viondoke kwa sababu njia uliyopitia sio sahihi. Nenda kwenye kusudi la nani? La Mungu. Umeambiwa nenda, nenda Ninawi, nenda Ninawi. Sio umeambiwa nenda Ninawi, wewe nenda Tarshishi. Never, wewe ukajichagulia njia. Hiyo ndio hatari kubwa. Sasa unaelekea wapi? Hatari nyingine, unaweza kuongozwa na wanadamu au mazingira badala ya Mungu. Ndio hii tunavyoiona watu sasa hivi wanaongozwa na wanadamu na mazingira, miemko, hisia. Aisee, namuona labda dada yangu Jackie alianza anaimba, anaimba, anaimba kwa sababu ya sauti yake, na wewe kwa sababu unasikia una sauti na wewe hivi hivi unaiga tu, unaiga tu. Sasa hivi ndio iliyopo. Watu wanajiona tu, akiona na sauti ya nandia ya kutoka nandia ya nandi, anasema tayari mimi, anajiita yeye mwenyewe tu, mimi tayari ni mchungaji, mimi tayari ni mwinjilisti, anaenda anajiita tu, hata hajaitwa anajiita, anasema mimi nimeitwa. Wewe na ndio maana tunakuta matokeo sasa hivi ni machache, kwa sababu watu wanaenda kwa njia zao, hata walioitwa pia wanaenda kufanya vitu kwa njia zao pasipo kumtegemea nani. Sasa usipokuwa na maono utafanya kazi kwa kuongozwa na nani? Na wanadamu. Wewe utakuwaga ni wale unaletewaga tu mawazo. Aisee Juma fanya hivi, aisee Dorcas fanya hivi, aisee Elias fanya hivi, aisee Eliza fanya hivi, kwa sababu wewe mwenyewe hujijui. Yaani wewe ufanyeje? Hujijui. Unatolewa toa wazo, hamna. Kakusu ulivyosema sawa. Bwana asifiwe sana. Anasema labda dada hivi ulivyosema sawa. Yaani wewe ni sawa sawa tu, sawa sawa tu, sawa sawa tu, sawa sawa. Yapi ni maono yako? Hauzingatii na kusimamia maono yako. Sasa hatari kubwa ya kuto kujijua unaelekea wapi, Ya kutokujua unaelekea Kapernaum, Ninawi, Tarshishi. Sisi tunaelekea Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Hatari kubwa ni kutokujua tuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Usipojua njia. Ndio maana wana wa Israeli walipata sana kuanguka njiani. Maana wana wa Israeli wao hawakujua njia, ila Musa alijua njia na alikuwa thabiti. Na Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukijua njia ya Mungu katika hatima yako, katika maisha yako, Mungu, ukijua njia ya Mungu katika uchumi wako, ukajua njia ya Mungu katika ndoa yako, ukajua njia ya Mungu katika huduma yako, ukajua njia ya Mungu katika elimu yako, ukajua njia ya Mungu katika kila jambo lako, hakuna kitu ambacho kitaweza kukusumbua. Daima utaishi maisha ya furaha sana. Daima utaishi maisha yasiyokuwa na mikanganyiko. Daima utaishi kwa amani, maadamu Kristo amekuja kutuletea amani sisi tunaomuamini daima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia katika nyakati hizi watu wanaongozwa na mazingira. Mazingira tu, mazingira kwa wakati wanasema vijana tukahubiri wote, tena tukahubiri. Hivyo ni miemko tu, yani miemko tu, yani watu wanaenda kwa hisia zao. Hata hawajauliza vipi Bwana tunaenda kuhubiri Ninawi, Bwana tunaenda kuhubiri wapi Kapernaum, Bwana tunaenda kuhubiri wapi? Tunaenda kuhubiri Homboza, tunaenda kuhubiri Mgeta, au tunaenda kuhubiri wapi Bwana? Au vipi tukifika huko Homboza tufanye kipi na kipi? Hawafuati uongozi wa Roho Mtakatifu. Wanaongozwa na mazingira, wanaongozwa na watu. Anasema wewe fahamu mpango yako ni ipi? Anasema kama kaka Costa alivyosema. Wewe fahamu mpango yako ni ipi? Kama kaka Jackie alivyosema. Wewe fahamu mpango wako ni ipi? Kama dada Yepi alivyosema. Mimi sina neno, sina neno. Wewe unakosaje neno? Yapi ni maono yako? Uweze ukaniambia kama kaka Costa alivyosema, labda kaka Juma alivyosema, labda kaka fulani alivyosema, kwamba maono yako na yake ni vitu vinavyoendana. Never. Ipi ni njia yako wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Ipi ni njia yako wewe? Ndiyo, njia ni kuelekea sehemu moja. Je, unakofika huko unafika kama nani? Unaenda kama nani? Unasimama katika sehemu ipi? Unasimama katika mlango upi wewe? Ipi ni nafasi yako? Tambua nafasi yako. Bwana asifiwe sana. Shinda, shinda, tambua, jitahidi. Kuna wakati mwingine unaweza ukashindwa kabisa, ufanyeje? Lakini kupigania hatima yako, jitahidi kutoongozwa na watu, kutoangalia watu. Pambana sana, jikaze sana kwa namna yako, na kuwa makini sana unapokuwa ukielekezwa. Mzingatie na msikize Roho Mtakatifu, ndiye aliye mwongozi mkuu wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatari ya kuishi bila macho ya kiroho ni hatari kubwa sana ndugu yangu. Hatari nyingine, adui anaweza kukuchezea bila wewe kujua au kuelewa. Yaani adui anaweza akakupapasa mpaka utakapoelewa, akakupapasa magonjwa, akakupapasa shida, nuksi, mpaka uelewe wewe. Maana waliokolewa, nashangaa sana, naumia sana katika kizazi hiki, madam imeandikwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sawa, sisi tumepona kwa kupigwa kwake. Sasa kwa nini tunaendelea kuteswa? Kwa sababu hatuzingatii njia ambayo Bwana ameamuru tupite ili tufike Kanaani. Hatujazingatia, hatuzingatii yapi ni Bwana anasema katika maisha yetu. Sasa usipozingatia na usipokuwa na macho ya kiroho, we adui anaweza akakupiga vibaya mno, akakupiga vibaya mno, akakupapasa magonjwa, akakuletea magonjwa ya kila namna. Utasema umerogwa, utasema ni vita, utasema ni nini, ndio, utasema ni changamoto hii na hii, ndio. Shetani anaweza akakupapasa vibaya mno. Umaskini juu, shida juu, changamoto juu, watoto wagonjwa, nyumbani hawakai, changamoto, shida, wazazi hawaeleweki, vita. Unanielewa? Shetani anaweza kukuchezea vibaya mno kwa sababu siuelewi hatima zako, kwa sababu hauelewi haki yako. Mpaka uelewe nini? Haki yako. Katika kipindi cha ukoloni, sisi babu zetu walikuwa wakitawaliwa. Wengine walikuwa wanajua ni desturi yao. Walikuwa wanajua ni haki yao wao kutawaliwa, na zalio wanajikuta ni wanatumikishwa. Kwa lazima wanafanyaje?
Baada ya kutambua na kuelewa, kumbe hii si haki yetu. Sisi kazi yetu si kutumikia watu, bali tuna uhuru wa kuishi kwa uhuru wetu. Hapo ndipo wakaanza kudai. Kwa nini wewe unapitia changamoto? Ni kwa sababu hujui haki zako ni zipi katika ulimwengu wa roho. Ni kwa sababu hujui mamlaka yako yalivyo makuu. Kwa nini shetani anakuhangaisha wakati umeokoka? Kwa nini shetani anakuhangaisha wakati umeokoka? Kwa nini unapitia changamoto angali umeokoka? Ni kwa sababu pengine wewe mwenyewe hawajatambua hatima zako. Kuweni makini ndugu zangu. Sikizeni kwa makini. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatari kubwa ni kutokujua na kuelewa shambulizi la shetani. Angalia katika bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni, shetani aliwashambulia bila wao kujua. Wamekuja kujijua kumbe wameshambuliwa baada ya kula. Bwana asifiwe sana. Je, umekula umeuliza? Umefanya umeuliza? Kila jambo upate kumuuliza Mungu wako. Maadamu wewe ni mdhaifu, mimi ni mdhaifu, wewe ni mdhaifu, kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hatari ya mwisho ni unakuwa na bidii bila matokeo. Wakati ninasoma au wakati shuleni, tunakopitia shuleni, unakutana kuna watu wana juhudi sana, wana msuli mkubwa sana, tulikuwa tunaita msuli tembo, matokeo sisimizi. Mtu ni anakesha. Yaani kama ni mtu kuomba ni anaomba, lakini mbona matokeo machache? Sawa. Kuna mtumishi mmoja akawa anasema kwamba matokeo, yani kwamba maombi hayana uhusiano na nini? Na matokeo. Maombi hayana uhusiano na nini? Na matokeo. Maombi hayana uhusiano na matokeo, bali ufunuo ndio una uhusiano na nini? Na matokeo. Sio, unanielewa? Najua hujanielewa vizuri. Narudia. Maombi hayana uhusiano na matokeo. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanaomba lakini wanapata kidogo. Kwa sababu maombi hayana uhusiano na nini?
Matokeo.
Na matokeo. Bali ufunuo ndio una uhusiano na nini? Na matokeo. Maombi yana uhusiano na ufunuo. Yaani maombi yanaleta ufunuo. Ufunuo ndio neno la Bwana. Sawa, unafunuliwa jambo, unafunuliwa fanya jambo, unafunuliwa unaambiwa Juma ondoka, unafunuliwa unaambiwa Juma fanya kitu fulani, unafunuliwa unaambiwa aisee Juma fanya kitu fulani, Juma usilale, amka mwanangu, unafunuliwa Juma amka mwanangu, pambane. Bwana asifiwe. Wewe unaendelea kulala. Unafunuliwa Juma fanya kitu fulani, unaendelea kuzembea. Bwana Yesu asifiwe. Prayer is not relevant to success, but prayer is relevant to revelation, and the revelation is relevant to succeed. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili uweze kusucceed lazima uzingatie maono. Umeonyeshwa nini? Umeonyeshwa wewe amka. Sasa just imagine kama Farao asingezingatia yale maono, ingekuwaje? Ingekuwaje? Ingekuwaje asingezingatia ile ndoto? Ingekuwaje? Kwa hiyo ingefika wakati wa njaa aanze kupiga maombi eti. Wakati alionyeshwa, si ndio maana yake? Eti kumbe kuna wakati kila jambo na wakati wake. Kuna wakati tunapata kufeli kwa sababu hatuzingatii nini. Wakati mimi naanza naomba sana, nilikuwa naomba naomba naomba, lakini sasa nakuja inaniambia amzingatii nini? Maono. Amzingatii maono, ndio tukaanza kuyazingatia maono. Ukianza kuzingatia maono, unaona vitu vinatiki. Maono, zingatia maono. Je, hicho unachokifanya wewe umeenda kwa shauri lako, kwa hisia zako, au umeenda kwa kuangalia watu? Aisee, dada Neema anafanya kitu fulani, anafanya biashara fulani, anafanya biashara ya kokoto, anafanya biashara ya mandazi, anafanya biashara hii ya nyanya, anafanya biashara ya nani. Na mimi ngoja nifanye hivi hivi. Ni kuigana, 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 kuigana. Wakati mambo ya kufanya yapo mengi. Watu wanaigana katika kila style. Anafanya hivi, amekaa hivi, na mimi ngoja nikae hivi. Ameshika shavu, na mimi ngoja nishike shavu. Bwana Yesu asifiwe. Acha maisha ya kuiga. Acha maisha ya kuiga.
Yapi ni maono yako? Unaongozwa nini wewe? Unaongozwa nini wewe? Unaongozwa nini wewe? Zingatia na simamia kile unachoongozwa. Yapi ni maono yako? Usimwangalie mtu, usimwangalie Musa, usimwangalie, siongelee Musa nabii, namuongelea Musa huyu kijana mwenzenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwangalie Musa huyu, usimwangalie Faustini. Eti Faustini ni mrefu, anapambana, anafanya hivi, anapiga tambo kubwa. Na wewe sasa unaanza kuiga kupiga tambo kubwa. Wakati hujapiga hata mazoezi, utapasuka. Utafanyaje? Utapasuka. Ni stage by stage. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana mwendo wake. Ndio maana kuna mtu ana vidole virefu, kuna mtu ana vidole vifupi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ni mfupi, kuna mtu ni mrefu. Kuna mtu ana sikio kubwa kama huyu hapo, afu mwingine ana sikio dogo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo sasa, kama hivyo viungo tu hatufanani, kwa nini unataka njia zote tufanane? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umezaliwa Jumapili, huyu amezaliwa Jumatatu. Kila mtu ana vitu vyake wewe bwana. Kila mtu ameumbwa kuja kutimiza kitu katika dunia hii, ili mamlaka ya Bwana ikawate kudhihirika, ili daima Bwana akawaje kujitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wote hapa wote tusimamia kitu kimoja. Kanisa zima tusimamia kitu kimoja. Wewe unanisimamia huko nyote huko kwenu, familia nzima nyote msimamia kitu kimoja. Wewe mtapataje kuspecialize? Haya, nyote mmesoma mmekuwa walimu labda. Bwana asifiwe. Labda mmesoma wote, mmesoma mmekuwa walimu. Haya, mtu akiumwa humo ndani mwenu, unaona? Hata babako ameumwa, ndugu zako ameumwa, hakuna daktari. Laiti kama kungekuwa na daktari, si unaona mnapata kufaidishana. Kwa hii mamlaka ya Bwana ni kwa sababu vipawa vipo tofauti tofauti, huduma tofauti tofauti, ili tukapate kufaidishana, tukapate kujenga mwili wa nani? Mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatari kubwa, usipokuwa na maono, utaongozwa na wanadamu, utaongozwa na hisia, utaenda kwa kuangalia tu, kaka Costa amepitia hapa, kaka Costa alipita form 4, kaka Costa alipata 4, alipata 4 akaenda chuo, alipoenda chuo akasomea ufundi mitambo, na mimi naenda kusomea huo huo kama kaka Costa, na mimi naenda kusomea huo huo kama kaka Juma. Dada Neema alimaliza form 4, alimaliza form 4 akaenda kuwa msusi. Na mimi hivyo hivyo naenda kusomea nini? Wewe yapi ni maono yako? Yapi ni maono yako? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Labda mimi na dada yangu anaitwa Dada Dorcas. Dada Dorcas alivyosoma, yeye ameenda kuwa mwalimu, na mimi naenda kuwa mwalimu. Maana sisi kwenye familia yetu tumeambiwa kuwa walimu. Wewe umeambiwa kuwa mwalimu, umeambiwa kuwa mwalimu au nyinyi wenyewe tu mnajiamlia kuwa walimu. Nyinyi tu mnajiamlia ninyi ni walimu. Bwana Yesu asifiwe. Ipi ni maono yako? Eti mtu amezaliwa kwenye familia ya kichungaji. Amezaliwa kwenye familia ya kichungaji na akisha kuwa anasema mimi ni mchungaji. Bwana asifiwe. Yaani mtu anajiita tu. Wewe umeitwa na nani? Umeitwa na nani? Sasa mimi ni nabii kwa sababu nimezaliwa kwenye familia ya kinabii. Wewe umeitwa. Sasa unaona changu tumeenda kwa fahamu zetu na fikra zetu, hisia tu, miemko. Miemko, tumekuwa ni vijana wenye miemko. Sasa mimi sitaki nikuache kwa miemko. Natakikana na kusihi sana upate kuwa na maarifa ya kiroho. Macho yako yapate kufumbuka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika siku njema ya leo, hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo 13 sura ya 13, Mathayo sura ya 13, kitabu cha Mathayo sura ya 13. Mathayo sura ya 13 mstari wa 13 hadi 15. Hawa watu waliongelewa wana, watu ambao hawana macho. Tunaposema, yani sikiliza, unavyoambia kipofu anamuongoza kipofu, sio kama eti kipofu. Kwani kipofu haoni? Kipofu kukutana naye hivi, si anakuwa hivi. Akisimama hapa kipofu amesimama, amejishika hivi. Amepiga suti. Sio sema huyu mtu anaona. Sasa anaona ila kumbe haoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu Bwana Yesu Kristo Bwana wetu aliongelea watu wa namna hiyo. Watu ambao wana macho lakini hawaoni. Kwa sababu hii inasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia. Yaani watu wa namna hii sasa hivi watu wanasikia Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wanahubiriwa. Wanahubiriwa. Vijana wanahubiriwa. Kusikia mtasikia wala hamtaelewa, lakini hawaelewi. Maana mioyo ya watu hao imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, na kwa macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaondoka nikawaponya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba huoni kakaangu, sio kwamba huoni dada yangu unanisikiliza, na sio kwamba huoni mdogo wangu. Kuona unaona, lakini umefumbwa usipate macho yako ya rohoni, upate uelewa. Labda pengine unapewa ndoto, unakuwa kama Farao. Farao anapata maono lakini haelewi. Anatakikana akapate kwenda kwenye mbele za watu ambao wana macho ya kiroho, wanaopata kutambua hiki kitu kinamaanisha nini, nini tafsiri ya hiki kitu. Watu wenye Roho Mtakatifu, watu wenye Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wenye Roho wa Bwana. Kwa hiyo ili tu siwe mtu niliyeokoka, ili tu siwe mwimbaji nasema haleluya, mimi nimeokoka, tumeokoka. Ili tu siwe mwimbaji usiyekuwa na maono, ili tu usije kuwa mwinjilisti usiyekuwa na maono, ili tu usije kuwa mtu wa labda mtumishi wa serikali usiyekuwa na maono. Unatakikana ukae chini kwanza. Unatakikana mtafute Mungu, umsihi Bwana ayafumbue macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitafanyaje sasa? Mimi bana, macho yangu labda sioni, yani aise sijijui mimi ni nani, sijijui naenda wapi. Wewe mwenyewe unajishuhudia, wewe mwenyewe unanisikiliza, unanishuhudia wewe mwenyewe kwamba je, unaijua hatima yako ni ipi? Unaijua kesho yako? Sasa namna ya kufumbuka au ya kufungua macho yako ya kiroho, zingatia mambo yafuatayo ili macho yako ya kiroho, ili ukapate kuelewa ninachozungumzia macho ya kiroho. Uelewa wa unakoenda, ili ukapate kuelewa unakoenda, ukapate kuelewa wewe ni nani, upate kuelewa kusudi la Mungu juu yako. Jambo la kwanza kabisa, wewe unanisikiliza, la kwanza kabisa ni kutubu na kuachana na dhambi. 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 Sasa unaweza kuwa umeshaokoka. Yaani angalia watu wengi tumeokoka. Nasema I say huyu mbona anatuambia tena tutubu? Bwana asifiwe. Bwana anasema tutubu tena huyu mtu. Anasemaje tutubu? Wakati tumeokoka. Kutubu na kuachana nini? Sikiliza, unaweza kuwa umetubu lakini hujaachana nini? Na dhambi. Labda bado unasengenya, unakaa kwenye vilinge vya kusengenyaji, bado unakaa na manunguniko kiasi cha kukaa, yani kiasi cha kukaa na kushika tama, kwanza kusema kwanza kunungunika, unasema yani kutamani kitu, kunungunika, hiyo ni dhambi, ni kosa. Kwa nini unanungunika? Bwana asifiwe. Bado hujaacha umbea, hujaacha unafiki. Kutubu na kuachana dhambi. Umetubu ndio, umekiri Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna watu bado, kuna vitu bado hujaachana navyo, hujajitenga navyo. Anasema jikung'ute, jitenge. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hicho dhambi inafungua mlango, uwezi ukaona, macho yako yamefungwa, uwezi ukatambua unaelekea wapi, kwa sababu dhambi inafungua mlango wa upotevu, kwa sababu unaenda usiku kujua. Unatakikana utubu na uachane na nini? Wewe ambao hujaokoka unatakikana utubu, uachane na nini? Ili ukapate kujua kesho yako. Wewe ambaye umeokoka unatakikana uhakikishe unaishi toba ya kweli. Unaachana na dhambi, unajitenga. Jitenge, hakuna namna, hakuna namna, unatakikana tu jitenge. Unaona kuna vitu vinanipotezea utukufu, vinaniondolea utukufu. Hiyo vitu tengana navyo. Contact point yoyote. Contact point yoyote na ibilisi, tengana naye, achana nayo. Kuna watu wengine bado wana nguo zile ambazo pengine bado wakati bado hawajaokoka. Wana nguo ambazo zinawafanya wa contact na ibilisi. Hawajajitenga na hivyo vitu.
Mavazi tu hujajitenga navyo. Wana vitu vya kuvaa, cheni. Maana kuna watu wengine tukiwa tunawaombea tunashangaa mtu unamwombea kila siku, kumbe cheni tu ndo nini? Cheni. Ukishaivua ile cheni ndio vitu vinafunguka. Contact point bado unayo. Sasa kuja kuelewa vitu kama hivyo mpaka na macho ya rohoni. Angalia kwenye kitabu cha Isaya. Isaya 59 sura ya kwanza. Isaya 59 sura ya kwanza. Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Yaani wewe unamuita kila siku Bwana, sikio lake si zito wala asipate kusikia, na wala mkono wake si mfupi na wala asipate kufanyaje? Anaendelea kusema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Dhambi, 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 jitenge. Labda bado una contact point na shetani, jitenge. Bado una contact point na shetani, jitenge nayo. Achana na kila aina ya udhalimu, jitenge na kila aina ya udhalimu. Macho yako ya roho daima yatapata kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Daima utapata kuona na kutambua kesho yako, utapata kuisimamia kesho yako. Maadamu dhambi inazaa uovu, na uovu unazibia mambo, unaizibia hatima yako, unazuia hatima yako. Jambo la pili la kuzingatia, kuomba roho wa ufunuo, kumwomba Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Roho Mtakatifu atatufunulia yote, atatufundisha yote. Kuomba roho wa ufunuo, kuomba roho wa ufunuo. Yusufu alipata kuweza kutafsiri ndoto ya Farao kwa sababu roho wa Bwana alikaa ndani mwake. Na Farao mwenyewe alisema, tutampata wapi mtu kama huyu ambaye mtu mwenye maarifa, mtu ambaye roho wa Bwana yu ndani yake. Roho Mtakatifu. Kizazi hiki vijana wa sasa hivi wanahangaika. Kizazi hiki ndugu wengi sasa hivi katika Kristo wanahangaika. Wengi wanahangaika hata ambao hawajaokoka, kwa sababu ili uweze kushinda, ili uweze kuvuka, lazima uwe na ufunuo, ili lazima uwe na usaidizi ndani mwako, Roho Mtakatifu. Juhudi kubwa sasa hivi si kumtafuta Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Si kumtafuta Roho Mtakatifu, roho wa ufunuo. Juhudi kubwa iwe katika kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Luka 24:31. Luka 24:31. 24:31. Yakafumbuliwa macho yao wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wake Yesu hawakumtambua Yesu alipoketi katikati yao, kwa sababu macho yao, macho ya rohoni, hawakuelewa. Unajua unaweza ukakutana na mtu ambaye ni wa msingi katika maisha yako. Yaani wewe kakaangu, dada yangu, umekutana na mtu ambaye ni wa muhimu katika maisha yako, kwa sababu hauelewi. Alafu huyo mtu kajikuta umepishana naye kwa sababu uelewi. Yani kwanza uelewi, alafu hujauliza, hujamuuliza Mungu. Wewe umekutanaga na mtu hata kumuuliza Mungu, je, Mungu nahusiana gani na huyu mtu? Umekutana naye huyo mtu, alafu hata na cha ajabu zaidi umemtukana pengine. Macho yako yapate kufumbuliwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Omba macho yako yapate kufumbuliwa. Angalia Elisha alimsihi Bwana macho ya mtumishi wake apate kufumbuliwa, na akapata kufumbuliwa. Na wewe leo ukaombe ili uweze kuifikia hatima yako, ili hatima yako isiwe hatarini. Unabidi ukapate kujua unaenda wapi, unabidi ukapate kujua unaelekea wapi. Usije ukapata kujikuta unaelekea Tarshishi baada ya kwenda Ninawi. Ukielekea Tarshishi baada ya kwenda Ninawi, lazima utapoteza vitu njiani, lazima utasababisha ajali kubwa mno, lazima utayumbisha, lazima ajali, lazima vitu ambavyo si sahihi vitatokea. Unabidi uende kwenye njia ambayo Bwana amekuelekeza. Kama ni Ninawi, nenda Ninawi. Kama ni Kapernaum, nenda Kapernaum. Kama ni Kanaani, nenda Kanaani, na wala usihofie. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yako yapate kutiwa nuru kuanzia leo katika jina la Yesu. Jambo lingine la msingi zaidi kuzingatia, kusoma na kutafakari neno la Mungu, neno kwa kina. Kusoma na kutafakari neno la Mungu kwa kina.
Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Tazama kwenye kizazi hiki. Nyinyi ni wana maombi na wengine ni wana maombi. Tazama kwenye kizazi hiki, watu wamekuwa ni wa dini, watu wa dini tu, kwa sababu hawana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 119:18. Zaburi 119:18. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Akufumbue macho yako. Neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno, neno. Sasa angalia, kuna watu wengi dini nyingi, dini. Yaani nikisema dini, dini sio njia ya Mungu mtafuta. Dini, yani dini, usiseme mimi ni nani. Nakataa hiyo kila siku. Wewe sio mdini. Bwana asifiwe sana. Usishikilie mapokeo ya dini. Maana dini zinapita. Ni njia ya wanadamu kumtafuta Mungu. Lakini njia ya Mungu kumtafuta mwanadamu ni njia moja pekee ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa kusoma neno na kulitafakari neno kwa kina na kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu. Yaani unajua unaweza ukasoma Biblia hii kama gazeti na usielewe mwanzo hadi mwisho. Alafu anakuja mtumishi mwingine kile kile kifungu Mathayo 7:7 omenani. Alafu anashangaa ukisimama wewe kuhubiri hiyo hiyo Mathayo 7:7 anavyokuja kuhubiri mwingine anasema yes, hapa ni kweli. Kwa sababu usaidizi wa Roho Mtakatifu ukae ndani mwake. Roho Mtakatifu ndiye anayekusaidia kuielewa Biblia. Kwa nini watu madhehebu mengine wanaisoma tu Biblia, wanasoma theolojia, wanaenda kwenye theolojia, wanasoma theolojia, wanakariri mafungu. Kukariri mafungu sio kuelewa nini. Anasema hii Biblia ni ufunuo na ni mafumbo. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Yohana akawa analia, nani atakayekifungua kile kitabu chenye mihuri 7? Bwana Yesu asifiwe. Watu wakamwambia, aise, mwana-kondoo tazama ameshinda. Mwana-kondoo tazama ameshinda. Na huyo mwana-kondoo kwa damu yake anapata kuja kuifungua. Damu ya mwana-kondoo anakuja kuifungua kitabu chenye mihuri 7. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ufunuo imeandikwa mwana-kondoo anakuja kukifunua, kukifungua kitabu chenye mihuri 7. Tukisema kukifungua kitabu, kufumbua mafumbo ya sirini, mafumbo yaliyofichika, mafumbo tunapata kwa ushindi wa damu ya Yesu Kristo na kuurithi wa Roho Mtakatifu, ambao Roho Mtakatifu ndiye amshuhudia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukaelewa mafumbo katika kitabu hiki pasinapokuwa na Roho Mtakatifu. Siwezi nikakudanganya. Huo ndio uhalisia. Ili usome kitabu hiki, unajua nyinyi mnaosoma, kwa mfano, unaweza kuwa na kitabu cha physics au kitabu cha chemistry ukasoma kuanzia mwanzo hadi mwisho na usielewe. Si ndio hivyo? Na usielewe. Si kwa sababu ufahamu. Ananielewa? Kwa sababu mpaka upate mwalimu akuongoze, akufundishe. Sasa na sisi mwalimu wa kutusaidia, wa kutuongoza katika haya yote ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu ndiye mwalimu. Anasema mtapata kuyajua yote, atapata kuwafundisha ninyi katika yote, kuyafikia yaliyo makuu, kuzifikia hatima zako. Pata uongozi wa Roho Mtakatifu, mdogo wangu. Jambo la mwisho ni kutafuta ushirika na watu wa kiroho. Kutafuta ushirika na watu wa kiroho. Wakorintho wa pili 4:4. Kutafuta ushirika na watu wa kiroho. Tafuta ushirika. Tafuta ushirika. Labda uko chini ya mchungaji wako, uko chini ya mwalimu wako, uko chini ya watu. Tafuta ushirika nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nao ushirika wapate kuzingatia. Upate kuzingatia ushirika huo. Sikiliza, nao watapata kukusaidia katika ukuaji wako. Sasa angalia kwenye kizazi hiki. Unaweza kusema mimi Mimi ni Jacqueline, labda mimi ni Juma. Vijana wengi kwa sasa, watu wengi kwa sasa hawazingatii yapi wanafundishwa, yapi wanashuhudiwa kupitia viongozi wao wa kiroho. Mtu uliyewekewa kushikamana naye, shikamana naye ili daima kupate kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo ukapate kuzingatia yote, ili macho yako ya kiroho daima yakapate kutiwa nuru, ukapate kujua unaenda wapi, ukapate kuelewa unaenda wapi, mlango wako wa maono ukapate kufunguka kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Wengine bado milango yenu ya maono haijafunguka, kuona amoni, kuota ndoto amoni, amoti, mlango wa aina yoyote haujafunguka. Kuanzia leo mkapate kutiwa nguvu na neno hili, kudai milango yenu ya maono ikapate kufunguka kwa jina la Yesu. Maadamu hiyo ni haki yenu, mtafuteni Roho, mwombeni Roho, maadamu yeye Roho ndiye aliye shuhuda wa kweli katika nyakati hizi, maana yeye anamshuhudia Yesu Kristo na anasema mtapata kuyajua yote maadamu Roho wa Bwana atakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na daima anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unanisikiza, dada yangu, mama yangu, ndugu yangu, tengana na kila udhalimu. Una marafiki, una ndugu ambao bado unawaelekeza hawataki. Una watu ambao bado wanakuangusha, wanakufanya wewe uendelee kutenda dhambi. Unajikuta umeokoka bado na shetani unaokoka, unakuja kanisani unasali, lakini bado unafanya na kazi ya shetani ya usengenyaji. Bado unafanya na kazi ya shetani ya kuraumu watu. Unafanya kazi ya shetani bado katika ulimwengu wa roho na ujijui. Ukapata kutengana na hivyo vyote, ili daima Bwana akapate kukutia neema na kuonekania daima. Kwa hiyo katika usiku wa leo ninawasihi sana ndugu zangu, katika siku njema ya leo, Bwana akapate kuyatia nuru macho yako, ili katika semina hii ya kuipigania hatima yako, maana hatima zetu ziko hatarini, tukapate kuimarika na kusimama zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba kwa muda huu tukapate kusimama, tukapate kuomba ombi moja kubwa zaidi la kumsihi Bwana ayatie nuru macho yetu ya rohoni, la kumsihi Bwana ayatie nuru macho yetu ya rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukapate kuomba ombi hilo kwa pamoja, ili Bwana akapate kuyatia nuru macho yetu ya rohoni. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi kwa namna ya pekee tukapate kwenda mbele za Bwana, tukapate kwenda mbele za Bwana ili tukapate kumhimidi yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mbele za Bwana. Asante Bwana. Baba, tunalimili jina lako Bwana wa majeshi. Oh, saparamasi katolia. Saparamashata. Baba, asante Bwana Mungu wa majeshi, maana unazilika na unatenda Bwana. Twakuabudu wewe ni Mungu, twakuabudu wewe ni Mungu. Baba, asante maana unatosha Bwana. Baba, asante maana Baba umesema na wanao. Oh, shaparamasia. Saparamakatarika. Ramama.
Tosha Bwana. Baba, asante mwanadamu unazidika Jehova. Twakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wastahili. Esa parakata Ruma shaka sakatorikana Esa paramashatarikandarawa. Asante Bwana Mungu wa majeshi. Hosha paramasakatarikandawaliarawa Rumasakatorikandawashata. Baba, asante mwanadamu naonekana Baba. Asante Baba kwa kila jambo Baba. Asante Baba madamu unazidika Jehova. Rima sikatorisha ya Baba, asante madamu unaonekana Baba. Basi twende mbele za Mwenyezi Mungu, twende mbele za Bwana. Rama sikatorika ndarawa. Baba, tuko mbele zako wanao. Baba, tuko mbele zako wanao, tukihitaji Baba neema zako. Tazama kwa neno lako mpata kusema Baba, madam Baba daima tunahitaji Baba tukapate kutiwa nuru katika macho yetu ya rohoni, tukapate kujua Baba na kushinda daima. Yesu tusaidie. Asa paramasikatarika. Baba uonekane Bwana Yesu, uonekane Jehova. Baba onekane ya kizazi hiki Jehova. Baba onekane ya kizazi hiki Baba. Rimasa katolika ndarabalia esha paramasakatorika ramasakatarambashara. Baba uonekane Bwana Yesu, uonekane Jehova. Rimasatarakandarabalia. Baba, watu watiwe nuru katika macho yao. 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 Esa parakashondabalia rawa. Watu wakapate kutambua, watu wakapate kutambua wanaenda wapi, watu wakapate kutambua wanaelekea wapi, watu wakapate kutambua hatima zao za kiroho, watu wakapate kutambua njia zote na milango yote ya adui katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu natakasa milango ya maono, natakasa milango ya ndoto, natakasa milango ya maono, natakasa milango ya ndoto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Milango ikaachilie, milango ikaachilie, milango ikaachilie. Rama saka papa rama shotarika osa parakateria rama shandarabalia rama esa pariakata rama shandarabalia esa tayarabashaya eshatarakandabalia rama rama sakatarika rama sandabalia rama yama shatarakandabalia rima sandabalia rama. Nafungua macho yao ya rohoni, nafungua macho yao ya rohoni, wakatambue wapi walipo, wakatambue wanaenda wapi, wakatambue hatima zao, wakatambue wapi wapi wanapoelekea. Sataya oshandarabalia rabasaya. Sante Bwana, sante Jehova, sante Bwana. Oshatarikandarawa ruma sindiliarawa heshakarawashaya. Sante Bwana. Baba ukatende, Yesu kafungua nao, Baba ukatakase wanao. Sante Bwana, ukamtakase kijana huyu, ukamtakase binti huyu, ukamtakase mama huyu, ukamtakase baba huyu. Esakataya ruma shatarika. Baba takasa kundi lako, Baba takasa vijana wako, maana Baba umesema vijana watapata maono. Rama sikatarika. Baba onekane Bwana, Baba onekane Jehova, Baba onekane Bwana Yesu, uzirike Bwana. Ruma shatarika. Baba onekane Baba, wema wako daima ukapate kuwa pamoja na wanao, wema wako daima ukapate kuwa pamoja na wanao, wema wako daima ukapate kuwa pamoja na wanao. Rima shataraka ndaraba ruma shandawalia rawa esatarika ndarabalia. Baba daima ukaonekane Bwana, Baba daima ukazirike Bwana, Baba daima ukaonekane Bwana. Mara umesema Bwana, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba utamimina roho yako juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watapata kutabiri, wazee wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Baba ukalithibitishe neno hilo, macho yako yapate kufunguka. Natamka neema ruma satarika. Asante Bwana, asante Jehova, kama tukumbariki moja moja Bwana, anayesikiliza Bwana, ambaye Baba tumeunganisha naye moja moja Bwana, kila sehemu Tanzania nzima, kila sehemu Tanzania nzima, huko abariki. Nafungua macho.
Macho yao ya rohoni Tanzania nzima, natamka neema juu ya Tanzania, natamka neema juu ya Tanzania. Ruma sakata rama shandarawalia, watu wakatambue njia zilizo sahihi ambazo Baba umeziweka, njia za kuponya, njia za kuokoa. Yesu kaonekane. Rama sakandilia oh sakataria rawashata. Baba asante Yesu, asante Bwana Yesu, asante Jehova. Baba tazama niona izirika na kuonekana Bwana daima. Baba tunalimili jina lako wanao daima. Baba tunatukuza jina lako wanao. Baba nakusihi ukapate kudhihirika na kuonekana. He shatara masata ruma sakatarikandilia rama shandarawalia rawashandarava hesata. Asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi neno hili likapate kuwa nguzo kubwa katika maisha yako wewe unanisikiliza Tanzania nzima, sehemu mbalimbali ambayo pengine umepata neema ya kusikiliza neno hili. Mungu akutie nguvu. Na wewe kijana mwenzangu, wewe baba yangu, mama yangu, ukapate kuzilika, ukapate kusimama daima, maana Bwana daima huwapenda wale wote wamtafutao kwa juhudi na kwa nguvu. Neno hili lisiwe tu neno utakalolisikia na kupita, bali ukapate kulitendea kazi, na daima Mungu atapata kukubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaendelea siku nyingine, na ambayo siku ya tatu hapo kesho tutaendelea na semina yetu ili daima tupate kusimama katika hatima zetu, hatima za kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu wa mbinguni akapate kukubariki.